Wabarakatuh.
Mimi naitwa Ungu Ramadhani Sulai, nimebahatika mwaka huu wa 2019 kuja hija kwa mara ya kwanza, na nimekuja na taasisi ya Tauhid. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, nimekuja kufanya hija nikiwa naitambua kuanzia hatua za mwanzo mpaka za mwisho, kwa sababu nilipata fursa ya kuhudhuria mafunzo na kusoma vitabu mbalimbali ambavyo tulikuwa tumeelekezwa na mashehe, na ibada tangu mwanzo tukiwa Haram na mpaka tumekwenda Mina mpaka tumekuja hapa Arafa, haikuwa na msukosuko wa aina yoyote. Nimeifanya ibada hii kwa afya, namshukuru Allah na nashukuru hatujapata taarifa yoyote mbaya kwa mahujaji wenzetu vile vile. Kwa hiyo inna alhamdulillahi rabbil alamin, tunayo furaha na tunaomba Mwenyezi Mungu awe ametutukabalia, na tuna imani kwa 100% kwamba maombi yetu Mwenyezi Mungu ameyaridhia, na tunaondoka hapa tukiwa hatuna dhambi, na tunaweka makusudio ya kutokufanya madhambi kwa siku zijazo kwa kadri Allah atakavyotuwezesha insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum.
Asante sana katika kuwahoji hoji hapa na baadhi ya mahujaji, hasa mahujaji vijana. Hawa mahujaji vijana ndio ambao hasa tuwalenge kwa sababu watakuwa hamasisho kwa vijana wenzao. Hapa nao mahujaji wawili ambao watajitambulisha majina na watu sehemu gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bwana Abubakar Mbonde, natokea Dar es Salaam. Ni hujaji, nimekuja na taasisi ya Tauhid. Nasema alhamdulillah kwa Mwenyezi Mungu kuniwezesha kufika kwenye hija hii, na naomba Mwenyezi Mungu anikubalie na nisamehe madhambi yangu kama leo tupo katika siku hii ya Arafa. Na alhamdulillah kuna maajabu mengi yamejitokeza, na nasema Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na niwahamasishe ndugu zangu, labda vijana wenzangu waichukue hii kama changamoto kwao, manake kumekuwa na tamaduni ya kuamini kwamba hija basi mpaka ukifika umri fulani, labda miaka 60 70, haya Mwenyezi Mungu hajakufikisha huko, una nini la kujibu mbele kama ulikuwa na uwezo wa kuja na hujatekeleza ibada ya hija. Kwa hiyo niwasihi vijana wenzangu biidhnillahi taala, mwenye kupata fursa, mwenye kupata uwezo wa kuja hija, basi inshallah aje, kwa sababu fadhila zake ni kubwa za hapa duniani na kesho akhira. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile naye kijana mwingine hapa, naye vile atajieleza jina lake na kitu gani kilichomtia shauku ya kuja katika ibada ya hija, mbali ya kwamba hii ni nguzo, lakini vijana wengi bado hawakuwa tayari, au wanasema wao bado yenyewe sifahamu, bado ya uwezo au bado yenyewe kwamba bado umri anao.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salum Musa, ni mwenyeji wa Dar es Salaam. Ibada ya hija ni miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Lakini kwa kipindi kirefu vijana wengi wamekuwa wakichukulia kwamba ibada hii inatekelezwa na wazee. Lakini kwa kufuatilia, kufanya uchunguzi, nikaja kugundua kwamba hija si ibada nyepesi nyepesi. Hija inahitaji nguvu. Hija inahitaji maandalizi kiakili na kimwili. Kwa hivyo kuja kugundua kwamba hususan muda sahihi wa kufanya hija ni muda ambao mtu bado una nguvu zako, bado kijana, ili uweze kutekeleza yote ambayo yanatakikana katika hija. Nimefurahi alhamdulillah, nimefika huku. Matukio yote nimeweza kuyatekeleza mpaka hii leo siku ya Arafa, Yaumul Arafa. Nina furaha sana, nimejifunza mengi. Nimejifunza mengi kwa kila hali, kwa maana kwamba hapa ukija hija ni kama vile ni mkutano wa dunia. Watu wanatoka kutoka mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali wanakusanyika hapa. Kwa hivyo wapata kujifunza mengi mengi katika historia ya Uislamu. Uislamu umeanzia haswa haswa Maka hapa, tukio mengi tumefundishwa hapa ambayo tulikuwa tukisikia katika mafunzo, lakini leo tumepata muda au kipindi kipata fursa ya kuweza kuyashuhudia. Sina mengi, nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah mpaka hapa nilipofikia. Jazakallahu khair.
Labda nikuongeze swali tu, ni kwamba umekuja na taasisi ya Tauhid na bila shaka ulikuwa ukisikia na baadaye umejiunga nayo, na katika muda huu wa kuwa Tauhid bila shaka ulikuwa umepata mafunzo aina mbalimbali. Unatoa wito gani kwa vijana kuja katika Tauhid?
Kwanza kabisa, Tauhidi ni taasisi gani na kwa nini mpaka nikaweza kufanya safari ya Tauhidi? Nilisikia sifa za Tauhidi kwa maana kwamba watu wengi walikuwa wanakuja hija lakini wakiwa hawapati mafunzo. Wanakuja hija wakijifunzia matukio ya hija katika viwanja vya hija. Lakini kama Tauhidi wanakuwa wana taratibu za kutoa darasa mbalimbali kabla ya hija. Maana yake hija mbali na kusikia, inatakiwa vile uijue nini kifanyike, nini ambacho ni wajibati, nini ambacho hakijuzu, unaweza ukapata fidia na kadhalika. Kwa hivyo kupitia Tauhidi nikaona kwamba kweli kuna uelekeo.
Nikajiunga hapo na kwa kweli nilichokikuta si ambacho cha kusimuliwa, bali ni sahihi kabisa. Nafsi yangu imeridhia, nimepata mafunzo ya kutosha kiasi kwamba nimefika Maka, nimeweza kujiongoza mimi mwenyewe binafsi kufanya ibada tofauti tofauti ikiwemo tawafu na sa'i na kadhalika, bila kuwa na mtu kunishika mkono au kunipeleka nenda hapa nenda hapa. Kwa sababu gani? Tayari nimeshafundishwa kila kitu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwa kweli Tauhidi wamefanya vizuri na bado wanaendelea kufanya vizuri, na ninashauri vijana wenzangu kama watakuwa katika wameshaweka nia basi waje Tauhidi. Alhamdulillah.
Asante, tunashukuru sana. Lakini hapa vile vile tunaye haji mzoefu, tena uzoefu wake manake sio ule uzoefu ambao wa mimi na wewe kwamba tunaelewa. Huyu ni mzoefu wa kujituma hasa katika hija. Jina atajitaja, anatokea wapi na kitu gani kinachomfanya kwamba amehamasika na mambo ya hija, na akifika na kuwa pamoja na umri wake lakini anakakamaa katika kufanya mambo haya ya khairati, hasa anapofika katika miji hii ya Makka na Madina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Kopa Abdallah Safari. Namshukuru Allah mara nyingi mno kunileta katika viwanja hivi mara ya 4 mwaka huu. Nilikuja mara ya kwanza 2014 na taasisi hii ya Tauhidi, na nilivyoona Tauhidi jinsi walivyonifanyia imenitia hamu. Sijui mwaka nitakaobaki Dar es Salaam sijui nitaishije, lakini natamani kuja kila mwaka kwa sababu tunapata mafunzo katika semina wiki 6 kabla ya kuja huku. Mahujaji wakifika hapa wa Tauhidi wanakuwa washawiva kwa theory, wanafanya practical wao wenyewe. Hili ninashukuru sana na ninawaomba Waislamu wengine, kwa sababu ibada ya hija ni ibada ya kutoa fedha. Kuna Waislamu wana uwezo, wana majumba mpaka manne manne matano, kwa sema hawana uwezo. Kwa hiyo hili tuhamasishane Waislamu, ibada ya hija na faida nyingi mno. Jambo la kwanza, Allah anarejesha nauli uliyokuja nayo, na mahujaji ambao mmekuja, hili mtalithibitisha nyinyi wenyewe. Zile dola 4500 Allah anarejesha, na kila dua unayoomba hapa au kule Maka katika viwanja vitukufu vote, Mina, Muzdalifa, Allah anakupa unayoyaomba yote. Kwa hiyo faida za hija ni nyingi mno, lakini pia kuna faida ya kuja na tauhidi. Wa hadha, salamu alaikum.
Asante sana. Labda tupate kidogo mawili matatu kutoka kwa kina mama hapa ambao wapo katika kuomba dua hasa wakati huu wa jioni. Hapa tunaye Bi Halima na hawa ni kutoka visiwani Zanzibar. Labda tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumzia juu ya safari yao na tauhidi na namna walivyofaidika na ibada ya hija, hasa hapa katika viwanja vya Arafa ambapo sasa hivi ni wakati wa kuomba dua. Bi Halima, unaweza kujieleza kwamba wewe unatokea katika eneo gani?
Mimi ni Halima Suleiman Ayubu, natokea Mahonda Kaskazini B. Nimefika hapa Maka, nimefika hapa Maka na nimefaidika kwa niliyoyapata na niliyoyaona, kwa sababu mimi ndio kwanza mwaka wangu huu wa mwanzo kufanya safari hii ya kuja huku Maka, na namshukuru Allah kuniwezesha mimi kuja hapa. Nashukuru na viongozi wangu walioniongoza tangu mwanzo wakanifundisha semina zote, na nashukuru Allah mpaka sasa hivi naendelea vizuri, na sasa hivi hapa tuko Arafa, na tumefanya uzuri kama tulivyofundishwa, na hivi sasa hivi nimo katika kumwomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa yote, pamoja na watoto wangu na majirani na watu wote. Mwenyezi Mungu atujalie dua zetu zikutakabalie dua, Mwenyezi Mungu azikubali dua zetu.
Asante sana. Jirani yake hapa vile vile yupo bibie mwingine atajitaja jina lake na alafu vile vile atuelezee, je, atachukua nafasi gani ili kushawishi watu wengine kujiunga na tauhidi katika safari ijayo.
Naam, na mimi kwa jina naitwa Kazija Mohamed Makame, vile vile natokea Kaskazini B katika kisiwa cha Unguja. Nimekuja hapa katika taasisi ya Tauhidi Development Network. Ama kwa hakika taasisi yetu imetuongoza vizuri na imetufanyia mambo mengi mazuri. Kwa hiyo nawaambia ndugu, jamaa, marafiki walio kaskazini, upande wa kwetu kaskazini, wajiunge wanapokutaka kwenda kufanya ibada ya hija, waje wajiunge katika taasisi hii ya network, ya Tauhidi Network, kwa sababu taasisi hii ina viongozi mahiri na unaongozwa vyote vile unavyotakiwa.
Kuanzia tulivyoanza mji wa Maka mpaka tulipofika hapa leo tuko kwenye Arafa. Tumesimama hapa kumwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie maombi yetu na atufutie madhambi yetu. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah tumefanya vizuri, si haba, na kwa vile si mara yetu ya mwanzo hatukubabaika wala hatukuwa na wasiwasi hata hivyo. Kwa hiyo alhamdulillah nashukuru.
Asante sana kwa maoni yake hayo, na labda hapa ikiwa vile vile nawafuatilia baadhi ya mahujaji wa kike ambao wapo katika kuomba dua katika nyakati hizi za mwisho katika viwanja hivi vya Arafa, na bila shaka watakuwa na mawili matatu ya kuweza kueleza na kuhamasisha wenzao ambao hawakuja lakini pengine wana uwezo au wanafanya oga au wanasema bado wakati unawaruhusu. Tunaye mama hapa ambaye ataweza kujieleza jina lake na anatoka katika sehemu gani huko visiwani au Tanzania bara.
Naitwa Mariam Muyovela Omar. Natokea Tanzania bara, Dar es Salaam.
Mama, labda uko hapa na timu ya Tauhidi au kundi la Tauhidi katika ibada ya hija. Umefaidika vipi na mafunzo pamoja na yale uliyoona mpaka leo hapo katika viwanja vya Arafa, tukiwa tunakurubia kujua kuchwa na kuweza kurejea katika sehemu ya Muzdalifa kule? Vipi Tauhidi na ahadi ambazo ilizitoa hadi ukafika hapa na kuweza kutekeleza ibada hii hasa katika hii nguzo muhimu ya Arafa?
Yaani nashukuru sana Tauhidi walituandaa vizuri na kweli tumeweza kufanya hija yetu bila wasiwasi. Tulielewa na tunaamini imepokelewa na Mwenyezi Mungu. Tunashukuru na tulivyoahidiwa vimeenda vile vile, tunashukuru.
Asante sana mama. Labda vile vile tuna maitu mwingine hapa ambaye ataeleza anatokea wapi na ameionaje Tauhidi katika safari hii ya hija kutokana na mafunzo ambayo yametolewa na ahadi ambazo zimetolewa ambazo mpaka wakati huu tu katika viwanja vya Arafa anahisi utekelezwaji umekuwa mzuri.
Kwa jina naitwa Thania, natokea Zanzibar. Nashukuru alhamdulillah, uongozi wa Tauhidi ni uongozi ambao umetuongoza vizuri tangu tumeanza, tangu semina mpaka tumefikia hapa. Ni jumuiya ambayo ina yale ambayo wanasema na ambayo wanasema wanatangaza na ambao ndio yale wanaotutendea. Wanatufunza vizuri, wanatuelekeza kila pahala tunakwenda pamoja, tunahamasisha na wenzetu. Ni jumuiya ambayo ya kuweza kujiunga wakiwa tayari watashiriki, watawezeshwa kwa kila kitu. Wasiseme mtu sitoweza, lakini utasema siwezi, lakini ukifika hapa inshallah utawezeshwa kwa uwezo wa Tauhidi, basi utaweza kila kitu inshallah.
Labda Bithania, unatoa wito gani na unaweza ukachukua pengine ahadi ya tusema ahadi Mwenyezi Mungu naye awezeshe vile vile, unachukua ahadi gani ya kushawishi watu wengine huko visiwani hasa kina mama katika kuja na Tauhidi katika safari hii, kwa sababu wewe ndiye utakuwa balozi wetu katika kuangalia ni nani utamshawishi kuja katika ibada ya hija. Sio lazima Tauhidi tu moja kwa moja, lakini kumhamasisha yule Muislamu kumwambia njoo katika ibada ya hija, na hapo baadaye unamwambia je, taasisi utakayoichagua ni ipi? Je, utachukua hatua gani katika swala kama hili ili kuweza kumshawishi mtu na aweze kufikia kwenda, kwa sababu atakapokuwa utampa ile sifa Tauhidi kwa kadha kadha kadha, basi atasema basi na mimi nataka kujiunga.
Inshallah nitahamasisha wenzangu vizuri na nitawaomba watu, ibada ya hija ni ngumu, lakini waweze tufanye ibada, tuna nguvu zetu, tusingoje mpaka maradhi yashatupata ndio tunaanza kuhangaika kutafuta safari za hija, kwa sababu safari ni ngumu. Lakini inshallah ukiweza kuingia katika jumuiya ambazo hizi una uhakika nitakwenda mimi, basi utapokelewa na utaweza kuhamasika na kuweza kila kitu kuweza kukifanikisha.
Kuna lolote ambalo bila oga ambalo mpaka sasa hivi unahisi Tauhidi labda katika ahadi zake haikutekeleza?
Hapana, nashukuru alhamdulillah, mpaka sasa nilifikiri sitoweza, lakini mpaka sasa ninaweza, na inshallah nilikuwa nimekosea naelekezwa hivi, na nikiuliza napata maelezo yaliokuwa mazuri, narekebishwa kwa furaha, wala hakuna kuhamakiwa wala hakuna jambo lolote inshallah.
Nashukuru sana kwa maoni yako inshallah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Kama kawaida ni kwamba katika